Jiulize kwa nini Hannah Benta pia amejiamini akamwambia Samiri hapo akiwa kwa Collins, akimwambia kwamba huyo bibi yako akiendelea kunifatafata nitammaliza, nitakanyaga. Samiri akanyenyekea akamwambia wache hizo mambo, hakuna cha kuumizana hapa, nyote ni wamoja. Hauelewi? Ingelikuwa ni zamani angemuinua juu juu, ni kwa sababu kuna maongezi ambayo yanaendelea. Kila kitu vilibaki mwa hiyo nyumba na ikapangishwa ikawa kama BNB. Pesa wanakula Janabi na Cindy. Na hii nyumba nyingine ambayo Janabi ameingia, wanawake ambao wamempeleka Janabi kumuingiza, nayo pia itakuwa BNB, ni pesa inatafutwa na Janabi atarudi kwa Cindy. Thank you, very important. Ngoja nisikilize warembo sasa. Nishawaambia kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, nilishawaeleza namna kunavyoenda. Hey, Shaolin Temper. Hello. Huyu anaitwa nani huyu? Wewe. Ananyongesha mzungu huyu. Huyu hajatuma, huyu ametuma kweli. Umetuma kwa kupanda akili. Hello.
Sasa BK,
Poa sana, how are you my darling sweetheart?
I'm good. Uko aje? Usiniambie nipokee upako.
Si nikuone sasa.
Nimelala.
Nikuone tu mara moja before niweke.
Hapana. Tulia.
Guys, mumfollow huyu dem tafadhali. Mumfollow, fikisha kidogo hapo, mumfollow guys, mumfollow. Then focus. Follow yeye.
Na Ramadhani itaisha lini? Kipenzi.
Ramadhani inaisha tarehe 20 mwezi huu.
We ni mbali.
Ni mbali sana. Yeah.
Udaku inatupita.
Huyu ni nani?
BK, wacha nikuambie. Do you know kuna mahali nilikuwa nafanya kazi. Sasa njia ya kushinda kwako, saa zingine pia wewe kujanga mapema. Mtu unakaa macho, unakaa macho, unakaa macho. Sasa ikifika masaa ya kuamka asubuhi, hauwezi kuamuka. Nikabutwa.
Pole sana, pole sana. Guys, mumfollow jirani yetu hapo mara moja, mfikisha 100 hapo, then focus na watu wengine. Hurumia, nihurumie tena. Harriet. Nani? Wa kufollow kufikisha 100 hapo.
Eh?
Guys, mfikisheni 100 then focus. Asante sana kwa support, yeah. I really appreciate you.
Ukipata unatuma.
Asante sana.
Mimi nakuanga hapa chai 24/7 niko hapa.
Bikeni ni walai. Guys, mumfollow haraka sana ni focus.
Ai.
Huyu hapa kwa big screen. Fikisheni 100 haraka sana. Fikisha 100 before tuende nalo. Fikisha 100 haraka sana guys, haraka sana, haraka sana, haraka sana. Kalbi fil Madina. Haraka sana, haraka sana guys. Team strong, twende hapo sasa. Dhahabu, nakushukuru sana, yeah.
Upo BK?
I really appreciate you. Thank you, yeah.
Pia mi nakushukuru kwa chai. Unatutoreanga stress.
Amina, barikiwa sana.
Na uendelee hivyo hivyo.
Ooh, thank you, AP.
Good night ama kwenyu ni good morning.
Good evening.
Oh. Zimbabwe.
Niko Zimbabwe. Sasa the Best TV. Best TV emu renew at me hiyo. Yeah.
Salimia watu wa Zimbabwe.
Sawa sawa. Haya.
Asante.
Haya, shukrani. Best TV emu renew hiyo inaitwa nini hiyo? Hatimi yako renew haraka. Yeah, kwa sababu ime freeze. Emu renew haraka twende nalo. Thank you, thank you AP. Mungu akubariki sana. Renew hiyo kitu ya Best TV. Best TV sasa utawezana sasa na wewe ndio mambo yako ni mazito. Umeibiwa bwana. Best TV. Ngoja ni block mtu.
Mary Mulanda, eti nasikia Best TV ni mwizi, alikuibia nini? Kura kupeleka Shakahola. Nimekublock, thank you. Yeah. Mtajifunza kuheshimu watu. Mwizi alikuibia, unamjua, mliwahi kukutana? Kiherehere kimekuponza, nimekupeleka Shakahola. Very important. Ni mwizi tena, eti ukweli. Ah ah. Kimemponza. Ikiwa mtu umesikia maneno, umesikia maneno kwa watu, usimhukumu mtu kwa kuwa umesikia maneno, fuatilia ujue ukweli. Lakini kwenye hili hapa nasikia aliibiwa yeye. Unajua Kolo naye, huyu Collins, huyu kichwa kubwa, kichwa basi, naye ni mjanja. Unajua alichokifanya baada ya kumwanika Best TV na kumtukana matusi yote? Sasa sijui kipi nifunguke au niache. Is it necessary kufunguka kweli saizi? Niache au nifunguke guys? Na kumwongelea huyu naye mambo ni mengi. Nataka kufunguka lakini naona mambo ni magumu. Astaghfirullah alazim wa atubu ilaih. Eti funguka. Haya. Sasa nilikaaga hivi hivi. Mimi unajua mimi naonaga mbali. Nilikaa hivi nikamwambia, nikagundua mahusiano mapenzi ya Best TV na Collins. Nilivyoyajua mimi naye ni nani? Jicho langu la kuona mbali mnalijua. Nikaambia Best TV utaanikwa hivi karibuni. Best TV akaniambia najua hapa ananirekodi. We Jackie, mbona ananiambia no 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 ni nini? Nitakublock sasa hivi. Kofia kama Mobutu. We Jackie. Eti no no. Nani nilikwambia mimi nataka na feelings za comment section? Nikaambia Best TV utaanikwa. Akasema BK hata kama nikianikwa nitakuwa nimekula utamu. Nikaambia sawa. Mimi nimeshaona unaanikwa. Mapenzi yao yakaenda vizuri. Best TV akamkaribisha Kolo nyumbani kwake. Najua hapa ananirekodi, atampelekea Collins. Akampelekea Kolo, Kolo akahamia kwa Best TV. Kipindi hicho Kolo ameachana nani na mke wake. Wakaanza kupeana utamu, unaambia usiku mambo si mabaya, wanakunywa pombe, wanaenjoy maisha kama kawaida. Kolo alihama kwake zaidi ya wiki 2 akiwa anaishi kwa Best TV. Kidogo kidogo chai kaja. Sasa sijui hapo walikosana kitu gani. Kolo akaja kwa mdomo wake mwenyewe akisema, mimi nimechoka. Nimemisi Lizi ambayo ni mke wangu. Hawa mama wazee mama mzee ni nani tena? Hawa mama wazee wamenichosha akili. Mwanamke anangorota kama generator ambayo haina mafuta. Nikamwambia ala, generator tena? Mwanamke gani? Akanambia si ni Best TV. Nikasema Mtume Muhammad, mbona unaharibu sasa? Unaharibu brenyo. Akasema kufa dereva, kufa kipa. Nikamwambia basi twende nalo, mimi naye ni nani kuchochea? Lazima chai tuitafute. Oh, anangorota usiku brrr, brrr, usiku mpaka silali usingizi, lakini nipo tu natafuta pesa. Eti natafuta pesa nilishe bibi. Simulisikia? Sio maneno yangu. Simulisikia hizi mambo? Huu mwa Kenya simuliusikia? Uo, simulisikia? Ndio. Haya. Nikasema Bi Best TV ndo anangorota namna hiyo mpaka akaniekea, aliniekea, ngoja nikumbuke iko wapi? Iko wapi? I'm sorry, ngoja niitafute. Ngoja niitafute. Au si iko wapi? Kama ni hii. Ngoja.
Iko wapi? Mimi nishtuka. Nikasema sasa hizi ni gani? Nikaambia Kolo, una uhakika ni Best TV? Eti huyu atakuwa nini yeye? Sasa mimi ndo nilikuwa kunapitia magumu. Nikaambia sasa si uondoke kama umeshindwa. Oh, lazima nipate pesa za kulisha familia. Nikaambia haya. Kidogo kidogo akaja sehemu za siri. Hiyo nao nitairuka, sitaki kuizungumzia sababu ni mbaya. Mimi namheshimu huyo Best TV, namheshimu sana. Kolo akasema sehemu za siri ziko hivi 1 2 3 4 5. Nikasema jamani Best TV, nikamfuata nikamwambia si nilikwambia kitakuramba. Sasa ona Best TV aliona message akakaa kimya. Sasa najua kimeshamramba. Alitulia kaona he, BK hapa alisema. Unajua mara nyingi nikisema kitu kwa hii platform lazima kitafika. Lazima kitafika. Sasa juzi kati Collins na Hannah Benta wakaanza kutongozana. Meanwhile, nikimbie niwapeleke na mtaratara. Niliwaambia Hannah Benta na Ogega na Samiri mkakataa. Si niliwahi kuwaambia? Simuliona, si amejitokeza mmeyaona sasa. Niliwaambia wanaongea chini ya maji. Wengine wakasema oh haiwezekani, nikaambia msubiri. Yes. Kwa sasa mmeshayaona. Naomba ni focus sasa. Makofi kwangu. Sasa Samiri akaja akamtukana na Collins. Akamwambia oh, nilikudinyia bibi yako na vitu vingine. Hiyo kitu ilimuuma sana Collins. Sasa Collins kuja kwenye kumtafuta Hannah Benta, alikuja kwa njia ya kumuumiza na ni Samiri. Collins hakuja kwa njia eti anampenda Hannah Benta, eti anataka kuwa karibu naye. Hapana. Collins kujisogezea nani Hannah Benta ni njia, thank you so much, ni njia ya kumuumiza Samiri kwa sababu aliwahi kumtusia bibi kwa one exchange. Tunaelewana jirani? Tumia akili, kwani huelewi? Kwa sababu kwani hamuelewi? Yani teacher nitakuwa nawafundisha kila kitu. Yani nitakuwa nawafundisha kila kitu. Ala, kwani mko dunia gani? Wanakuambia if you want to shoot, don't talk. Just action. Samiri ametoka kumzungumzia huyo bibi ya Collins na akisema kwamba alimdinya na vitu vingine. Was not good. Collins naye akasema lazima nichukue fursa hii niitumie, niende kwa ule bibi mwingine ambaye ni nani? Aitwaye Hannah Benta, awe karibu naye, ikibidi Hannah akiwa mwepesi mwepesi apigwe vitu. Hakuna mapenzi pale, ni kurushana roho, ndio kitu ambacho kinaendelea pale. Sasa kumbuka, huyu Best TV alishatoroka, alishatukanwa, hayupo tena. Hannah Benta ndo anavurutwa mdogo mdogo. Sasa Best TV alivyogundua Hannah Benta ndo anavurutwa mdogo mdogo pale, si akajirudisha, akamwanblock. Alikuwa ameblock Kolo, akamwanblock kwa WhatsApp na hapa TikTok, akampigia my baby boy I miss you. Hii TikTok anamwita, by the way anamuitaga hivyo, anamuitaga baby boy. Fuatilieni mtajua. Akaambia my baby boy I miss you so much. Unajua kukaa mbali bila wewe nasikia mambo ni mazito. Na nilikataa kukuaga, nilishatoka Kenya niko zangu Australia. Nilisharudi Australia. Collins akajua kumbe basi umejirudisha. Akamkaribisha kwa mikono miwili, wakafollow back tena, wakazungumza matatizo yao na Collins akasema kwamba hatowahi kumtusi tena. Mdogo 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 mdogo, guess what? Naambie funguka. Naambie funguka.
Nataka kukupa siri nyingine ambayo hujui. Thank you, very important. Wanafunzi wazuri, Mungu awabariki. Umeona? Mdogo mdogo jirani tumekaa hapo kidogo kidogo, ghafla binivu, si Best TV yuko ndani ya nyumba amerudi. Si Hannah Benta naye anatongozwa pembeni. Watu wanaambia ni urafiki, ni urafiki, lakini ilikuwa ni njia ya kisasi. Mpaka sasa bado kuna kitu hakiko sawa. Yangu ni macho naangalia mbali. Baby boy ni gaidi. Baby boy ako biashara. Sasa basi, Hannah Benta alipozidi ukaribu zaidi na Collins, akaja adui wa Hannah Benta aitwaye Minioi. Minioi kuja kwa maisha ya Collins na kurusha Lions na kila kitu, si kwamba anampenda Collins, hapana. Minioi amekuja kusambaratisha, amekuja kumfukuza Hannah kwa Collins kwa sababu Minioi na Hannah Benta hawaelewani. Minioi anadai kwamba Hannah Benta alimgongea MC Chris. Minioi anamchukia Hannah Benta kufa. So alipogundua kwamba kuna uhusiano wa karibu kati ya huyu MC, nani, kati ya Hannah Benta na huyu aitwaye Collins, akaamua kuingilia kati kuja kusambaratisha. Hataki ukaribu wa Kolo na nani na Hannah Benta, kwa sababu anahisi mambo ya brother brother between kati ya Hannah Benta na MC Chris, there's something happen. Nyi kumbe mnaangaliaga vitu kwa macho, mtafakari, hamfuatilii vitu kwa kina. Minoe kurusha pale Lions mbili ilikuwa ni kupiga saini kwamba hapa ndipo kwangu, na akajiita Mrs. Omondi. Omondi ambaye unamwona Collins kichwa basi, najua yuko hapa ananisikiliza. Yuko biashara, hachagui abagui, ili mradi mkono ingie tumboni. Na ndio maana nikitaka kuambia yuko biashara, mliona jana namna Minioi alivyopanda pale akaanza kumtusi Hannah Benta. Kitu gani kilifanyika pale? Kilichofanyika ni pale ambapo Collins alikimbia akamshusha, hakujali zile lioni mbili ambazo Minioi alituma, alimwangusha akaambia you have to respect Hannah Benta, kwa sababu hata huyu ambaye anaitwa Collins na Hannah Benta bado hawajamalizana mpango wao. Sasa basi politics inazidi kuzunguka. Mbali na haya yote, ndio maana ukamwona Hannah Benta amefungua live yake ambayo ni siku ya leo, na huyo aitwa Collins alifungua live yake. Guess what? Mwanaume aitwaye Samir kwenda kupanda kwa Collins ilikuwa ni kuvunja urafiki ambao unaendelea. Thank you so much. Barikiwa sana. Samir ambaye aliwahi kutusi mke wa Collins na kusema kwamba alilala na yeye, jiulize kwa nini amepanda kwa Collins leo na Collins ameco-host Hannah Benta, wanazungumza kwa pamoja. You know why? Unajua why? Ni kwa sababu anajaribu kugather, kumixa na kugather kwamba hii ni familia moja, hakuna kitu kinaweza kikafanyika, ni kuharibu uhusiano. Na ndio maana Hannah Benta jana alizungumza kwamba nikisema Samiri anarudi kwenye maisha yangu, ndoa ya Gilo inapotea. Unahisi kwa nini Hannah Benta anajiamini kwamba nikiamua sasa hivi navunja ile ndoa? Unaamini kwa nini haujiulizi Samiri kwa nini amepanda pale kwa Collins na kuomba Hannah Benta samahani? Na ukijua Samiri na Collins ni mahaters. They don't like each other. Samiri aliambia amedinya bibi ya Collins na Collins ako kwa Hannah Benta kumuumiza Samir. So Samiri anachukua mapanga na kujipeleka moja kwa moja kwa nani? Kwa adui yake na kuyashusha na kumwambia I'm sorry. Na ndio maana Collins pale akapiga makofi.
Yeye akijua ni samani wanaombana, kumbe Samiri anajaribu kuharibu mipango between ambayo inaendelea ya hawa watu wawili, ya kati ya baby mama na huyu ambaye anajiita Collins. Inaitwa TikTok politics. Yeah. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwako. Ndio maana waambiaga siku zote comment section, ukiona mambo yanafanyika na hawa mahosti mbalimbali, kaa kwa kutulia, usiweke emotional zako ndani. Usiingize feelings zako ndani ukaanza kumchukia mtu, hujui ni mchezo gani ambao watu wanakuchezea mbele ya macho yako. Jiulize kwa nini ama TikTokers wanapigana vita za maajabu na kesho unawakuta pamoja kwa guest moja wakizungumza. Na wewe ambao umebeba chuki kwa comment section, umebeba chuki, unabaki njia panda, unabaki dilema, unakuwa betrayed. Na ndio maana nakwambia usibebe chuki ambayo si ya kwako au ukapigana vita si ya kwako. Hakikisha una enjoy chai, kwenda na mtaratara, usiingize feelings kwenye mambo ya watu. Utaachwa kwenye mataa. Utaachwa kwenye mataa. Na ni ukweli, ukweli kabisa. Mpaka pesa za matumizi ya mtoto Samiri ameanza kutuma. Jiulize kwa nini Hannah Benta pia amejiamini akamwambia Samiri hapo akiwa kwa Collins, akimwambia kwamba huyo bibi yako akiendelea kunifatafata nitammaliza, nitakanyaga. Samiri akanyenyekea akamwambia wache hizo mambo, hakuna cha kuumizana hapa, nyote ni wamoja. Hauelewi? Ingelikuwa ni zamani angemuinua juu juu, ni kwa sababu kuna maongezi ambayo yanaendelea. Sasa wewe ambao ulibeba ma feelings na kuanza kupigana vita, oh Samiri we ni mbaya, Hannah Benta ni mbaya, leo kiko wapi sasa? Umeachwa. Umeachwa. Ndo dunia inavyoenda. Lazima tuambizane reality. Mimi niko kwa mtandao lakini najua, nafuatilia, naangalia, nawaangalia watu, nawaangalia, natumia jicho langu la kuchunguza mpaka na collect data, naelewa. Mambo ni mengi. So mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi. TikTok ni shamba la wanyama. Nikupe na kitu kidogo, nikuonjeshe issue nyingine. Unahisi kwa kile kitu ambacho kilitokea between mimi na Geoffrey. From nowhere, Geoffrey aliamua, nakupa tu mfano bora ambao unaujua wewe. Geoffrey akilewa, akili humruka. Aliamua kuingilia. Mimi sihusiki na chochote, kumbuka sihusiki na chochote. Akili ilimruka, akaamua kutukana gifta wake. Na hakumtukana mara, alimtukana akamwangusha. Hakuwa mmoja, alikuwa kama watatu. Alivyomtukana na wakaangushana, Gift anaenda kila mahali anapojisikia kwenda. Sikuwa na communication ya aina yoyote na sina. Baadaye Geoffrey alipogundua kwamba Gifta ndo ameshaondoka, alinivamia mimi kwa sababu Gifta wake ananisapoti mimi. Akasahau kwamba reason ya Gifta kuondoka sio mimi, reason ni mdomo wake na pombe zake. Akaendelea kuniattack, akaniattack. Mimi naye nilikuwa nimeandaa bonge moja la surprise. I swear TikTok ingetikisika. Yani nyinyi wote mko hapa mngetetemeka. But nikakumbuka kwamba sasa mimi tena nianze vita na Geoffrey ambaye mwenyewe anatafuta, bado anajitafuta kimaisha, hana mbele wala nyuma. Yeye mwenyewe ni hamnazo.
Akili hazifanyi kazi. Yeye mwenyewe he doesn't, yani hana cha kupoteza kwenye maisha yake. Unaona? Mimi sasa hivi nikikasirika humu ndani, unasikia tu uko sawa, wanakuja kuniuliza uko sawa, wanajua labda napitia mambo mengine, unaona? If you know, you know what I mean. Unajua wewe mtu mzima umenielewa namaanisha kitu gani. So nikaona it is not worth it, unaona? Lakini kaa ukijiuliza kwa nini mbali na haya yote akaleta machai ya kina Zari, ya kina nani, ya kina nani, akileta akijua ananikomesha mimi. Kumbe hajui kama mimi naelewa namna mchezo unavyoenda. Sikumjibu, nilimwacha. Lakini juzi alikuja, oh, Bosskhan alikosea, yaishe namna gani? Unajua anachokitaka? Unataka nikufungue masikio nikwambie kwani Geoffrey aliniomba samahani. Najua yuko hapa ananisikiliza. Unataka kujua reason? Geoffrey hakuniomba samahani eti kwa kuwa alinikosea mimi. Chuki yake dhidi yangu bado iko pale pale. Geoffrey kuniomba samahani, kunikaribia ni kujua namna akishanikaribia mimi, then yule gifta yake ambaye alimtukana itakuwa ni rahisi kumuingilia, kwa sababu tayari BK nikishamshika karibu hivi namna hivi, mwisho wa siku hata yule ambaye ni gifta ambaye aliniponyoka itakuwa ni rahisi kunirudia, kwa sababu main point ni BK. Lakini chuki yake dhidi yangu iko pale pale, hakuna kilichobadilika. So akili yake inamtoa kwamba mimi ni daraja la kumletea gifta wake, lakini bridge, yeah, but haelewi kwamba mdomo ndio ulomponza. Mpaka leo bado anasema kwamba eti gifta wake ndo alikuwa Enigma, si namna gani. Enigma alikuwa wengi, lakini hiyo siku hata huyo nani, huyo gifta wake. Sinaongea na nyinyi ni kwa upole. Naongea na nyinyi mnielewe. Siku hiyo hakuwepo. Thank you my darling. Thank you so much. Kumbuka ilikuwa Saturday. Gifta wake ambao ni Enigma huyo alikuja kunigifti Monday. Kumbe siku ya birthday yangu huyo gift alikuwa ameenda kanisa yeye na familia yake. So kumbe muda ambao mimi naingia live nikiwa kwenye hizo game hakuwepo. Nilikuta nilitumia bonge moja la message akiniambia BK, najua utanikasirikia lakini sitokuwepo leo, niko very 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 busy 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 busy. Nikasema it is okay. Na gift amepelekewa maneno kibao. Ni watu wengi ambao wanafuatwa chini ya maji hapa kwa sababu BK ni mbaya, ni hivi na hivi, ni vile watu hawaongeagi. Sikuwa na communication ya aina yoyote au kuwa na eti tunaongea hakuna. Mko hapa magifters kibao. Mniambie ambao nazungumza na nyinyi hapa, mjitokeze. Mniambie tunaongeaga hivi. Si kwamba sizungumzi na watu, lakini nazungumza, sizidishi watu watatu kwa hii TikTok. Lakini huyo hakuwemo. Jiulize kwa nini Geoffrey ameweka match, sio kwa ubaya. Ameweka match tarehe ngapi? Ni mwezi huu. Tarehe ngapi? Tarehe 21, si ndio? Si ndio? Is it 22nd or 21? Angalia sasa. Huu wa 12 ametoka wapi? Unajua hiyo tarehe ambayo ameiweka ni tarehe ambayo huyo gifta wake pia amezaliwa the same day. Ni yule mtu ambaye ameweka tarehe moja na nani na huyu. Ndio maana nakwambia katika hii dunia tumia akili, usitumie sonde. Tumia akili. Kwa sababu ikiwa bado unahitaji mtu arudi kwenye maisha yako, nyenyekea aone kama umebadilika. Mwisho wa siku asione kwamba wewe Ni mpinzani kwake. Guys, katika hii dunia kuna vitu vingi unataka uvifanye, lakini tumia akili, usitumie muhahe. Usitumie muhahe. Usibishane ukaonekana, usitafute sifa kwa watu. Sikio halizidi kichwa. Fanya ufanyalo, lakini sikio halizidi kichwa. Na siku zote yeyote ambaye aliwahi kuwa msaada kwenye maisha yako, kuanzia kwenye money, kuanzia kwenye lion kwenda juu, hata amekukosea kiasi gani, my friend, funga mdomo. Mimi ni kitu ambacho nimejifunza. Ni kitu ambacho nimejifunza. Hawa gifters, hizo ni pesa. Kitu ambacho unakiona ni coins mtu anakutumia hapa, ni pesa yake, imagine. Ni pesa. Sio maharage wala mchele, ni pesa. So ameamua kuja kukusapoti kwa mapenzi yake. Heshimu pesa, heshimu pesa yake. Awe ni fyetu, awe ana akili, but as long as akili yake imemtuma kwako, heshimu huyo mtu. Akikukosea, wacha aende kivyake vyake. Hauna haja ya kubishana na mtu ambaye amekupa pilau ukala. Hauna haja ya kubishana na mtu ambaye amekupa sukari ukanywa na watoto wako. Hauna haja ya kubishana na mtu ambaye amekununulia tishu, uko chooni huko kuna tishu, na hiyo tishu ni pesa ya ule gift ambayo unaitumia. The audacity unakuja kupata, unaanza kumkanyaga baadaye kwamba gifter, pesa zako zisinani, peleka huko. No way. Funga mdomo. Mimi nimejifunza vitu vingi. Ujeuri hauna maana. Mfano bora, sijuzi kati litumiwa lioni 5 na Miss KK. Mlikuwa hapa usiku wa manane. Miss KK ni mtu alikuwa akinitusi every single time. Lakini aliamua mwenyewe from nowhere akaja akanirushia 5 lions. I will never forget. Na Mungu amjaze baraka. But baada ya kunipa hizo lion, alifanya tour ya matusi chungu mzima. Alinitukana mpaka uchiwachawa niliuona. Uliwahi kusikia nafungua mdomo? Ulisikia na mbloku mahali? Ni kwa sababu naheshimu ule muda mzuri ambao aliwahi kuutumia kuja kunisapoti mimi. Hawezi jua ile pesa alionitumia mimi ilinisaidia kiasi gani. Ndio maana Waswahili wanakuambia mkono uliokulisha usiunyee. Mkono uliokulisha usiunyambie, kwa sababu yawezekana kesho ukauhitaji tena. Shida haziishi. Ni wangapi ambao tumewakosea na baadaye shida zikitupata tunawatafuta hao hao na hawana uwezo wa kutusaidia tena kwa sababu tumeshafunga mipaka. Thank you, thank you. God bless you. Inakuwa ni ngumu kukusaidia kwa sababu umeshavunja mipaka. Haya mambo yote ambayo nawaambia mimi nilijifunza kwa mtu mmoja. Ngoja niwape mfano kutokana na past yangu mimi. Sijai kupigana gifter wa aina yoyote isipokuwa gifter mmoja hii TikTok. Na yeye pia aligundua makosa yake akajua alinikosea. But tulipigana vita nyingi sana. Ilikuwa kwa upande wa Rosso. Wote mnakumbuka. Kutuchezea, huyo ni adui. Anataka kuhakikisha uchi wa mwanamke mwenzake. Na mwisho wa siku hao hao ndio watakuja kusambaza na kukuongelea. Peshi shusha mapanga. Hutaki utakuja kuniambia baadaye. Big Daddy na wewe watoto wa kike unao kitakuja kukuramba. Naenda kwa Cindy haraka sana, sina muda wa kuchelewesha.
Sogea hapa mbele. Yes, sisi ni adui. Lakini Peshi na wewe, ngoja nikusengenya kidogo. Peshi, Peshi, wewe Peshule, najua uko hapa na Sudu unanisikiliza. Hivi na wewe kweli ukajua umepata mume Big Daddy, mwanaume ambaye anaanika vipochi manyoya vya watu kila kukicha, ukajua umefika. Na ukumbuke wewe ulikuwa ukimtusi zamani, ukimwaibisha matusi ya kila aina. Leo hii sasa angalia kimekufikia kwako. Haujalala tangu jana. Usiku wa kuamkia leo, mimi naenda kazini uko live, narudi kutoka kazini uko live. Haujalala. Yaani mambo yako ni mengi, yaani mambo ni mengi. Wallahi haujalala kabisa, unapitia magumu ni vile unajipiga kifua. Sasa imagine una watoto ndani humo ndani. Kipochi manyoya chako anakuja kukiona na inasemekana uso wako umevaa, by the way umevaa nguo nyeusi kama Jackie Chan. Imagine watoto wako wanakuja kuonyeshwa kipochi manyoya. Utakuja kulia na marafiki ambao walikuwa kuambia twende nalo, au utalia peke yako? Tafakari, utalia peke yako. Lakini haya yote uliyataka mwenyewe. Kwa nini ulichukua uchi wa mwanamke mwenzako ukauanika? Ukauanika na mwanaume ambaye alitoa huo uchi ni mwanaume mmoja ambaye ni Big Daddy, na umejipeleka huko huko. Umejipeleka huko huko. Na mwanaume huyo yule alimwaibisha mwanamke yule ndo amekuja kukuaibisha wewe. Sasa sura yako utaiweka wapi? Hao wanaume wote wako kwa guest yako na hao wanawake ambao kwa guest yako wote wanataka kunywa chai yako. Hakuna rafiki hapo. Rafiki wa kweli atakupigia simu kuambia stop it. So now kunywa chai kwa kikombe ulichomsavia mwanamke mwenzio. Kunywa chai kwa kikombe ulichomsavia mwanamke mwenzio. It is your time now. Sasa hapo sensi yangu nimeitoa hapa, sasa nimeingia kama kwenye chai na kuambia ukweli, reality chini ya maji. Tunaelewana? Ndio maana kuna kitu kinaitwa dunia ni duara, imezunguka. Sasa kwa sasa kunywa kadri uwezavyo. Na hapa najua mtafungua, mtanitusi, mtafanyaje. Mimi wala sijali, sipo huko. Sina muda wa kujibizana nyinyi. Reality lazima nitawaambia. Lazima niwaambie ukweli. Spuni uliochukua ukamsavia mwanamke mwenzako chai, pia kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia ujue namna inavyoenda. Yaani dawa ikuingie mpaka kwenye mishipa. Si unaona hujalala usiku kucha? Umevaa miwani kwa kitanda usiku kucha. Wewe tangu lini mtu akalala na miwani? Wewe ulisikia wapi? Ngoja mimi nikuchongoe tu kwa umbali. Sasa nitafanyaje? As long as situmii siku tukai na kuambia reality. Kwanzia mimi nimeenda guys, nimeenda job asubuhi mpaka narudi. Pesha akiwa amevaa miwani yake, hainuki kwa kitanda, yuko pale pale. Yaani anatetemeka, anafunga live akifungua live, anafunga live akifungua live. Malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa. Mambo ya kusema utamsuu Big Daddy, utamsusi, utamfanyaje? Hata waliotangulia walisema watamsuu na aliwaanika. So nakwambia tu Big Daddy yeye mwenyewe anakuambia yeye mwenyewe anakuambia kwamba anytime atakufa. Yeye mwenyewe anakuambia nimechoka, hata akirudishwa Kenya, but kukuaibisha na atakuaibisha. Hatokubali Brenyo imponyoke. Hatokubali Kemikali aondoke kwenye maisha yake eti because of you. Na Kemikali ndo alinunua mattress, Kemikali akanunua microwave, akanunua mpaka underwear, aondoke hivi hivi. Na Kemikali ndo amelipa hiyo nyumba ambayo unaiona hapa, amelipa pesa nusu. Aondoke hivi hivi, wewe ukiishi Germany. Ah, wapi? Kemikali atamwambia ukitaka nikusamee from today, anika hicho kipochi. Si niko hapa. Kemikali atamwambia anika hicho kipochi manyoya, watu wakione, ili na mimi roho yangu iridhike kwa sababu ulinidhalilisha. Big Daddy atafanya, imagine. I swear atafanya, si niko hapa. Big Daddy atishiwi nyau. Huyo ni mwenda wazimu mwingine. Mumekutana wote hamko sawa.
Kemikali atamwambia Big Daddy, ukitaka nikusamee kwa mambo ambayo umenifanyia, nimekuwa mwema kwako miaka yote, nikikununulia pombe, underwear, biskuti, microwave. Eti Marco, microwave. Sasa Marco ametokea wapi tena? Unaona sasa? Mpaka zile shevi za kushevu mpaka sehemu za siri nilikununulia mimi. Mpaka hii nyumba ambayo unaishi leo, Big Daddy nili sacrifice nikakulipia renti nusu. Leo hii umeniaibisha kwa adui, unanisengenya mimi kwa adui, na ukijua tuelewane. Sasa basi, ukitaka nikusamehe, nipe hicho kipochi manyoa au kianike. Imagine Big Daddy atafanya hivyo. Big Daddy hatakubali urafiki wake na Kemikali unakufa it because of you Pesh. Hizi recording ambazo unazileta mara kwa mara, mambo ambayo Big Daddy alikuwa akimzungumzia Peshi, akimzungumzia Kemikali, haisaidii. Kila mtu abebe mzigo wake kwa sasa. Wacha dawa ikuingie na Big Daddy itamuingia kwa watoto wake. Wewe inakurudia kama karma, kwa sababu from nowhere ulichukua kipochi manyoa cha mwanamke mwenzako ukaingia live ukakipanua ukakiweka kwa skrini namna hii, dunia nzima tukiona. Sitowahi kusahau. Na sizungumzi haya eti namtetea mtu, hapana. Naongea reality, naongea ukweli. Ulichukua uchi wa mwanamke mwenzako ukaupanua, uliufungua kama tishu namna hii, ukatwekea, ukipanua, ukizoom, ukizoom. So it is your time na wakoko pia wa uzoom. Hakuna kulia, hakuna kulia. Kila mtu abebe msalaba wake. Kwa bio yangu kumeandikwa zaidi ya miaka 3 kwa hii account. Kumeandikwa tuko vita, kila mtu abebe mzigo wake. So kwa sasa hao ambao wanakuambia si namna gani, oh wacha akuanike, utaanikwa tu. My friend, utaanikwa. Na usiseme kwamba lete mimi nitampelekesha. Pesh. Pesh. Hata ukitumia pesa ukiwa umeshaanikwa, it doesn't make sense. Hutorudisha kwa midomo ya watu kwamba uliwahi kuanikwa na uchi wako huko Telegram. Na nikwambie tu, usipoanikwa leo usiku, utaanikwa kesho asubuhi. Na hivi ninavyozungumza na wewe, video zako za uchi zimeshasambaziwa watu wawili. Steve Nice anazo na mwanamke mwingine sitaki kumtaja. Wote wana picha, wana video zako za uchi. Najua atakuja hapa kubisha. Big Daddy alikuwa amelewa, akamuonyesha nani? Akamuonyesha nani? Steve Nice. Akamuonyesha, angalia hizi hapa. Alivyoona. Baadaye walipokuwa wamelewa ghafla binivu, ndipo zilivyoibiwa. Nani wewe, nani huyo na nani huyo anaitwa Steve Nice. Kashafanya mambo yake. Si mnamjua tena kama kawaida. Mzee za kujitumia. Hata ile chai nyingine tu nilikata tu kuongea. Ile chai, mnakumbuka ile chai ya Steve Nice na Menace na ule mwanadada ule mwingine. Sikutaka tu kuzungumza vitu vingi, lakini wahenga walielewa ni kitu gani kinaendelea pale. Ni vile tu sikutaka mtoto wa kike aibishwe, unaelewa? Kwa sababu hata wewe angalia, kwa nini nani huyu anaitwa nani huyu? Huyu nani huyu? Huyu alikuwa na game juzi ni nani? Menace. Kwa nini alijiamini akaongea maneno mazito kama yale? It means ana uhakika na kitu ambacho anakiongelea. Tulikanyagia tu. Tulikanyagia tu. I swear to God. Tunarudi kwa Cindy. Majirani, taarifa ambazo zimenifikia za kunichanganya akili na Ramadhani yote hii. Mambo ni mazito. Mambo ni mazito. Baada ya vita kubwa ambayo inaendelea between Janabi na Cindy Baby. Majirani, mambo ni mazito. Kaa kiti cha mbele nikupe mtaratara. Tap tap the screen. Tapuru haraka sana. Unazuba. 2500. Tunafunga muda si mrefu. Hiyo ndio story ya mwisho namalizana nayo. Naongea ukweli wangu nikiendaga. Analyze kazi kwenu. Makofi tafadhali. 2500 haraka sana, mimi nije na Cindy tumalize haraka hapa. Hey Cindy baby.
Huyu mwanamke ni jambazi naye. Cindy ni jambazi mwingine. Hey. Kama umuogopi Cindy kwa huu mtandao, sijui unamuogopa nani? Yaani mpaka najisikia hamu ya kupiga firimbi. Amkeni, kumekucha. Kama umuogopi Cindy baby, oh God baby kwa huu mtandao, sijui unamuogopa nani katika hii dunia. Nasubiri tufike 500 hapo. Hey. Hey. Mambo ni mengi. Issue ni deep. Huyu demu ni mkora. Ni ya. Yaani ukipata story mpaka mashetani yanakupanda, mwili unakusisimuka, Ramadhani inakaribu kuondoka, inarudi, inaondoka, unairudisha. Yaani na live goal tumalize guys, imebaki kidogo tu, tumalize tu. Lata Santa na watu wengine hapa, watu wangu wa karibu. Abujubuju mko chini ya maji hapo. Tumalizie tu bismillah, tuko hapo juu hapo. Na haiwezekani muda wote hapa tunapiga story, kumbe hata sijaangalia. Tumalizie tu vitu hapo. Mweke mawe kidogo. Asanteni sana. Anakaa AI nani? We. He? Guys, na wasubi tufike 500 hapa juu. Tutapuru tufike 500 tu focus tumalize biashara hii. Tumalize hii maneno. So unaona sasa. My darling, my God bless you. My God bless you. Alishi. Mungu awabariki awazidishie mlipotoa. Thank you. Thank you so much. Asanteni sana Marian. Asanteni sana. So unaona sasa vipenzi vyangu. Joy, aya. Thank you. Too much info. So unaona sasa. Unaona Just Kim. So unaona sasa. My God bless you. Thank you, very important. Unaona sasa. Mungu awazidishie kutoka moyoni. Wallahi billahi. Mungu awazidishie mlipotoa. Mili. Alish, thank you so much. Mungu awazidishie mlipotoa. I don't take it for granted guys. Na sipendi kuwakumbusha hivyo. Huwa sometimes na feel guilty, sio vizuri, but asanteni sana. Mungu awazidishie mlipotoa. Asante sana. Shukran. Guys, na wasubiri tap tap basi tumalize haraka sana. Thank you. Tapuru tumalize guys, tapuru tumalize. Nataka kufunguka hii, tunaenda season 2. Season 1 imeisha, tunaingia season 2. Kizungu hicho. Thank you, very important. Rahab. Thank you, my God bless you Rahab. Thank you so much. Guys, si mtapuru, team tappers. Nafikiri udaku hamuitaki. Hamtaki kujua kitu gani kinaendelea. Ngoja nitulie basi nifunge vyombo. Season 1 imeisha, tunaingia season 2. But before niende season 2, Sialo linitukana. Sija kukosea. Na siku hapa kukuomba, sikukwambia kitu, but ipo siku nitarespond ile video. Ipo siku. Punguzeni pombe ambazo mnakunywa. Kutaja jina lako kwa platform yangu, sikumbuka hata ni mwaka gani. But kitendo cha kunitusia mama yangu for no reason. Na nako kawenisi yako kakaanza kuongea ujinga nilivyosema kwamba Steve Nice amemfukuza ndani baada ya Big Daddy, baada ya Big Daddy ku, yani nani huyu demu alikuwa analazimisha kunyonya mjulubengi na kuweka na vidole, kakasema ni uongo, na leo Pesha amesema ni ukweli. Ipo siku nitakujibu. Kukaa kimya ni jibu la mjinga. Lakini ipo siku nitakujibu. Na sitaki kuona mtu wa aina yoyote kuja kuingilia. Hiyo video niliweka mahali, nikajiuliza tunaulizana nini huyu dem? Tunaulizana nini na mimi na wewe?
Mashavu yamekuparama utafikiri mimba nguruwe. Tunaulizana nini? For no reason. Ipo siku nitakujibu. L'espèce de caleçon. Anajis mara wahid. Ipo siku nitakujibu. Sitakagi ubana mtu. Nimetulia zangu tu siku hizi. Huu ni mwaka wa pili sina maneno na mtu. Huu ni mwaka wa pili sina maneno na mtu. Lakini usiku wa manane ghafla napatana video na shewe wananishare video. Na ukiona nimeweka kitu kwa roho, ipo siku. Watu wanakuambia nasu shahidullah. Watu ni mashahidi. Sijawahi zungumzia jina lako hapa. Vita zako na huyo mtu wako ndo yeye alinichokoza nikamjibu, mwisho wa siku nikafocus nikaendelea na maisha yangu. But sioni haja ya wewe kuja kunizungumzia mimi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah. Thank you. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Guys, nawasubiri nyinyi hapa tumalize huu mchezo. Tunaenda season 2 haraka ya haraka sana. Tunamwingilia Cindy Baby na ukora wake. Haya mambo ni mazito. Tapuru guys, tapuru. Niko tu sawa guys, I'm fine. Niko tu sawa mimi. Mimi sipendi mtu kunichokoza. Thank you, thank you my darling. God bless you. Asante sana. Sasa natumia sauti ya chini. Mnataka sauti ya juu kidogo, ya katikati au ya chini? Mchague moja. Ya chini, katikati au ya juu? Mnatakaje? Tuisavu vipi hii? Chini, katikati au juu? Wadaku. Basi ngoja ninywe Brufen kidogo. Angalia wadaku nawaambia hapa. Eti juu. Kwani juu ndio inawaingia zaidi au chini ndio inawaingia zaidi? Angalia walai bila eti juu, juu. Haki wakora nyinyi wakora na nyinyi ni wakora kia Mungu. Haya. Sura mimi ahadi yangu ni ya ukweli. Ikiwa tufike 500, tukifika tu hivi tunaenda nalo. Lakini nyinyi mnanichelewesha mpaka Brufen zinaisha. Wamesema juu. Haya. Wamesema juu. Grand Rising. Haya. Mambo ni mengi. Mnacheka. Tata Santa unacheka kitu gani? Utaupigwe pasi ya kichwa. Sasa basi, wengi mlioshuhudia vita vya mwanadada aitwaye Cindy Baby hivi karibuni alionekana akiwa hospitali eti mimba imeenda nyuma ya utumbo. Majirani watu wengi waliingilia kati na kudai kwamba SHA lazima ipatikane. Watu wengi ambao mnajiuliza SHA ni kitu gani, mtajua mbele ya safari. Taarifa za kuaminika zinasema kwamba mwanadada huyo aitwaye Cindy, SHA alikuwa nayo kitambo sana tu, na ndio maana hakutaka kupeana details zake kwa sababu zingeonekana kwenye program ya hospitali ya wenye SHA. Ndio maana alikuwa akiulizwa kuhusu program, kuulizwa majina yake na vitu vingine, alikuwa anakataa. Sasa basi, pesa ilichangwa kwa upande wake na baadaye akatoka.
Majirani, ukweli unasemekana kwamba mwanadada huyo ni mwizi sugu. Kivipi? Nipe masikio. Inasemekana kwamba hivi karibuni baada ya kumaliza kulipa deni lake lilikuwa limebaki kwa hiyo gari aliyokuwa nayo, aliamua kununua land ndogo kwao na mwanaume aitwaye Janabi, na baadaye akapeleka miti ya ujenzi na mbao na mabati moja kwa moja. Ilikuwa Januari tarehe 24, ni juzi tu. Baadaye majirani, Cindy Baby aliamua kuingia kwenye inbox za magifta mbalimbali akiwaambia kwamba anahitaji msaada wao, anajenga nyumba ya kwenda kuishi kwao na mwanaume. Habari zimekuwa nzito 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 zaidi. Baadhi ya magifta wengi walisema watamsapoti na wengine wakaamua kumwanika. Katika magiftas ambao walisema kwamba watamsapoti, Cindy Baby juzi alipotoka hospitali aliamua kuwatafuta. Baada ya kuwatafuta wakamblotiki, hawakujibu chochote. Ndipo alipoamua kuja na sarakasi mpya na kudai kwamba mboka yao yeye na King Master ilikuwa ni ya kupigana na ilikuwa inaiva, na ndani ya mwezi mmoja waliweza kukusanya pesa zaidi ya milioni 1. Janabi akakalishwa chini akafundishwa namna mchezo utakapoenda. Majirani ni wakumbushe huko nyuma. Yasemekana au taarifa za kuaminika kwamba kipindi ambacho Cindy aliwahi kupigana vita na Janabi wakaachana, mwisho wa siku mkamchangia Janabi na mkamchangia akapata nyumba akanunua na vitu vya ndani. Munakumbuka vizuri. Mchezo uliochezwa ni wa namna hii. Kipindi hicho walikuwa hawajakosana kwa sababu hata Cindy aliniambia. Baada ya hapo vitu vyote vya ndani vilibaki ndani ya nyumba hiyo, ikapangishwa kama BNB. Nyumba hiyo ikawa imepangishwa kama BNB. Cindy na Janabi wa kila renti ya kila kitu ndani ya hiyo nyumba. Janabi akahamia kwa Cindy kama kawaida. Sasa basi, hivi karibuni mambo yalikuwa sio mazuri. Mwisho wa siku sasa ndo akaleta mambo ya ukora wa kupigana, wa kupasuana. Niambie, ni mwanamke wa aina gani ambaye ametoka hospitali, ameshonwa hata wiki mbili haijaisha, wanapigana kama mbuzi zinapigania majani ndani ya nyumba. Sasa basi, ni mchezo uliotengeneza ili mradi muweze kumuonea Cindy huruma, mumchangie kumuonyesha kwamba achana wanaume, tukutafutie business ufanye, na upande wa Janabi ili aweze kusaidika kivyake vyake. Cindy amejitokeza na kudai kwamba anataka watu wamchangie Janabi. Watu wanajiuliza kwa nini unataka Janabi achangiwe? Eti lazima achangiwe kwa sababu anahitaji msaada. Majirani, ni pesa za ujenzi ambazo zinatafutwa between hawa watu wawili wako pamoja. Juzi Janabi aliporushwa nje mvua ikinyesha, kamera ilizimwa na Janabi alilala ndani ya nyumba ya Cindy kama kawaida. Wamejitokeza wamama wawili ambao wamemchukua Janabi na kwenda kumweka kwenye nyumba nyingine. Na Janabi sasa anajitangaza kama yupo single mbele za watu, lakini majirani, Janabi yako biashara na hiyo nyumba ni BNB ya pili ambayo inatafutwa. Cindy Baby alizungumza maneno yafuatayo kuhusu watu ambao wanaingilia ndoa yao. Woto woto amlete.
Niwalete mwanaume nioshe then mkuje kama inzi. Kaka kalwang' ni moneno chieth. Mane mon moko ma manigi nyiege TikTok kae. An aluoknu chuo pile ka pile tubiro ka luonge ma moneno chieth koro ufuyoru ni uu, uu. Kusechamo chieth mutieko to ung'wano pieru.
Ehe.
Wena an chuora tagere, chuora ma wang'ni ni.
Mawang nini?
Chuora ma wang'ni ni.
Ehe.
Kata orodha mana mosochopo e siandana kuma dhiye onge.
Siandana onge.
Nyiri mabro toyo kaka nyuogo.
Nakuja.
Nitawafinya kama kunguni.
Cindy anaongea kwa lugha yetu Wajaluo. Munafikiri niko hapa, utajua mwenyewe.
Hii translator ni ya hapa kwetu hapa kwetu hapa. Lakini ndo nakupa, lazima utaelewa. Anasema munafikiri mimi ni mjinga wa kuacha Cobra iende ikiendaga? Na waona watu wengi mnaendelea kumfuatafuata mume wake ambaye ni Janabi, mkijua wataachana. Wao wako pamoja kama skonzi au kama matako, hawaachani leo mpaka kiama. Na akasema kwamba anawajua watu wengi ngoja nipeleke mtu Shakahola. Thank you, very important. Yeah, next time we will come with na akisema kwamba watu wengine mko hapa eti mnanuka mavi kwa matako. Huo ni Cindy akisema, na akidai kwamba hataki na leo si leo hawezi kuachana mpenzi wake. Ameongea kwa Kijaluo na akadai kwamba yoyote atakayemkuta kwenye inbox ya mume wake atawafinya kama kunguni. Mkubali mkatae, ndo hayo. Mimi ndo nimesema. Siku hapa eti oh, sio hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo. Na baadaye Cindy anakutana Mwakio. Mwakio anamuuliza, kwani unatakaje? Cindy anasema eti nataka mumchangie nani? Mumchangie Janabi. Na tunajiuliza, we mtu ambaye umeachana, mtu ambaye umeachana unatakaje achangiwe? Unamwoneaje huruma? Huyu ni ndugu yako, si mmeshaachana? Why unataka achangiwe? Cindy aliongea maneno yafuatayo.
So, wewe nikuulize kitu kimoja Cindy. Wewe unataka changiwe ama asichangiwe?
Sikia.
Achangiwe kama wanaweza mchangia.
Kwa nini unataka achangiwe?
Sio sasa kama ama apewe job, nasikia amekataa kazi.
Kwa nini apewe job?
Si anataka job, at least afanye job.
Janabi hawezi toka nje akajitafutia kazi yake mwenyewe mpaka hapa TikTok.
Mi hadi ananiaibisha huku social media. Hata kama ni kutafuta kazi, si sasa tangu akuje from mwezi wa 9 mpaka saa hii, mtu mwenye hata anataka kazi Mwakio, si angekuwa anasimama asubuhi?
Lakini Cindy, ngoja nikukumbushe, and these are your own words. Ulisema pale kwa Bosskhan, huwezi taka Janabi afanye kazi wala akushinde kipesa. Ulikuwa unamaanisha nini ukisema hivyo?
Hapana, nilisema siwahi kuwa milionea, akuwe tu anapata kidogo. Hiyo ndio nilisema.
So
Sitamani akuwe milionea juu venye alichangiwa ya kwanza lini like birthday yangu aliniambia madharau.
nimesema na Janabi.
What?
Alimpigia akaniambia niko kwa beach, upepo inanipiga, don't call me.
Where?
Oh God, I bring you from.
Janabi.
Siku yenye alichangiwa 100 sijui ilikuwa 200,000 akapelekwa mpaka Mombasa. Hebu usinipigie simu.
Oh my goodness.
Eh? Bado niko kwa beach na alifaa kunibuyia keki ya birthday na hiyo ni 200,000 alichangiwa.
Aha.
Ati alirudi. Guys, I don't, guys, see you hatuko mboka. Yawa!
Muko mboka.
Don't drive me crazy guys. Nimeingia live hapa ni chill my mind. Watu wanashinda mboka ni end month. Na hizi drama inanipatanga tu end month. I don't know why.
Chekesha.
Na jana alilala wapi?
Yeah.
So, kuna ndugu yangu amenifollow. We ndugu yangu usije huku. Kuna ndugu yangu amenifollow hapa, ndugu yangu kabisa. Wewe usije huku, ni kubaya. Nitakublock. Ndugu zangu huwa sitaki watu mnifollow. Sitaki. Thank you. Majirani umesikia? Mumesikia oh God baby hapa. Anasemaje? Anakuambia kwamba anataka Janabi achangiwe pesa. Ni mtu gani kama ni ex wako umeachana utataka achangiwe pesa? It means mnajua mnachokifanya. Sasa basi, na wale ambao mmemsaidia Janabi kupata nyumba, hiyo nyumba itakuwa BNB na Janabi mtamkuta kwa Cindy. Pesa ambayo inatafutwa hapa, Cindy alisema kwamba eti sorry, wewe Dan Gucci sikujui, eti sorry bro, toka hapo. Ndugu zangu hawezi kukomenti hapa. Umesikia jirani? Cindy aliahidi mama yake Janabi kwamba mpaka mwezi wa 4 next month watakuwa wamemaliza kujenga hiyo nyumba.
Hiyo ndio ahadi ambayo Cindy alipea mama yake Janabi. Ukitaka ushahidi zaidi au evidence, Cindy alienda kwenye inbox ya Pretty Woman. Alipofika huko, Cindy Baby akaamua kufunguka na kumwambia kwamba nahitaji ujikute uje unisaidie, tunajenga mpaka mwezi wa 4, lazima ni surprise watu. Pretty Woman ni nani? Sasa hatujui ilikuwaje kuwaje. Mungu nifundishe kunyamaza. Hatujui ilikuwaje kuwaje, kwa sababu how come Cindy amemtafuta gifter ambaye ni Pretty Woman, ghafla binvu Bahati Bukuku ndo anakuja kuanika hizo message. So it means Bahati Bukuku na Pretty Woman wanajua namna kulivyoenda. Bahati Bukuku akasema huyo ni mwizi, ni mboka, unataka kuibiwa pesa. Evidence hii hapa.
Mbona msomi hii kitu? Cindy before kuja waanze kufight na Janabi alikuwa ametoka Githurai.
Aha.
Na amefanya survey vizuri, akaona kuna nyumba mzuri ya kuweka Airbnb Githurai. The last time they did that cloud, walikuwa wamefanya kamisho Utawala. Ziko wapi hizo vitu? Siame nazo Utawala basi, kama alikuja nazo kwa Cindy hawakuuza. Mbona nyie hamuoni hivi hizi vitu mnachezewa akili?
Mhm.
Basi kama wajengi hakuna kitu wanafanya, basi anafanya nini kwa inbox ya watu wakiwaambia wanajenga mwezi wa 4?
Good question.
Mboka imekataa, anabebwa kina Janabi yaoni.
Mhm.
Mimi nifanye clout ya kwenda kujenga kwa kina mwanaume. Si yeye nifanye clout za kujenga kwa mama yangu.
Niko na swali, niko na jibu. Cindy amesema kwa Kijaluo nimemkosta pa mdomo ikatelesa. Akasema eti wako na nyumba nyumbani wanafurnish.
Thank you.
That is why kwa live yangu Cindy alishinda akiambia watu wachange kitanda na viti. Hataki, amesema watu zitoe pesa. Hapa saa hii kwa live yangu. Eti ameniambia kwa Kijaluo, mdomo umeteleza kwa Kijaluo. Umejua? Wacha nikwambie. Mdomo hata kama imejaa chakula aje, kuna vile chakula moja huwa inaponyoka.
Hebu kuponyoka mdomo.
Sasa mimi kusikia hivyo nikasema aya aya, tumeibiwa. Tumeibiwa. That is why unaona Cindy one hataki Janabi aende mbali sana. Yesterday Mwakio, hi Jennifer, hi, I'm sorry sijawasalimia my dear.
Thank you.
I offered to go and pick Janabi Utawala at exactly 1:45 a.m. Sawa. Haya. Jana
Guys, kama unatuma gift tafadhali gusa kwa gallery yangu tafadhali. Kwa gallery, chukua hizo zilizopo kwa gallery tafadhali.
kidogo. Nikasema naenda kuchukua Janabi. Nikamwambia akuje aishi kwangu mwezi ngapi? Kitanda safi na bedsheet na change kila siku asubuhi, chakula ni yangu, rent ni yangu, alipi chochote, ajikakamue kama mwanaume. What did he do? Ali end live. Ali end live.
Aha.
Nilimwambia Janabi, umetoka ushago.
Anasema ati mimi ni mjinga, ati anasema ati nimesikia.
Ogopa Cindy anachukua lipstick anapaka kwa shingo, anajikwarua ili aonekane amenyongwa, ili mradi pesa iingie. Ni kitu gani hawezi kufanya? Ogopa Cindy ambaye aliwahi kuchukua chumvi ya chakula, chumvi hii, chumvi moja hii, akaika kwa kijiko, akaingiza kwa kipochi manyoya, sitowahi kusahau. Akaruka kichwa akampiga kwa ceiling, akarudi za namna hii, akapiga na chumvi kwa kipochi manyoya. Wewe ulisikia wapi? Huo ni jambazi, ni gaidi. Baadaye akakimbia kwa bathroom, akakaa kwenye ndoo, achaka chaka chaka, akaingiza maji huko ndani, chaka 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 chaka, akikisafisha because of money. Ogopa Cindy ambaye ana uwezo wa kuchukua chawa au kunguni kwa majirani one by one, akakusanya zaidi ya kunguni 200 akazileta kwa pamoja, akafungua kunguni, kunguni baba, kunguni. Kumbe anataka kitanda kipi na munanunua. Ogopa, ogopa. Thank you my darling, thank you so much. Ogopa, ogopa Cindy ambaye anakuambia amepigwa mtoto akahama kwenye sehemu za uzazi na kwenda huku, wakati hiyo ugonjwa ambao uliupata juzi ni nomo, unakujaga, si lazima mwanaume akupige. Lakini kusema kwamba amepigwa na Janabi na bado akaendelea kuishi naye ilikuwa ni kumharibia Janabi jina. Wote ni wezi wote wawili, by the way. Janabi naye sio mchache. Ilikuwa ni kumharibia Janabi, lakini kumuonea huruma Cindy ili kuchangiwa. Ogopa.
Wewe jiulize ni mtu gani kwa hii TikTok hii hapa. Tuseme tu ukweli, reality. Hakuna matusi yako hapa. Ni nani anaendesha hali ya kwa hii TikTok hapa? Anafanya kazi wapi? Ana gari ngapi? Anaishi kwenye nyumba gani? Anakula vipi? Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Na ukumbuke Cindy hadaiwi over 3 million hizo ameshamaliza. Hao wengine bado wanalipa mdogo mdogo. Cindy alishamaliza. Cindy ana gari mbili. Huyo ambaye anataka umchangie 100 100 200, ana bonge moja la gari, ana gari mbili na zote zinafanya biashara. Anaishi kwenye nyumba ambayo wewe mwenyewe huishi. Cindy anakula chakula kizuri ambacho wewe mwenyewe hauli. Wewe jiulize, juzi kati tu before aende hospitali, ilikuwa ni 4 days before ametoka kwa King nani ule? King Nigeria alipata over 300, no, 400K coins. Unajua ni pesa ngapi Kenya shillings? Hiyo pesa aliweka kwa bank akatulia, na alikuja mkachanga tena. Sasa basi msimpige Cindy mawe kwa kuwa yeye ndo anachangisha. Hapana, mupige wale watu ambao wanachanga, wao ndo wanatoa pesa. Mkitaka kumpiga Cindy mawe, mjiangalie. Cindy anatumia akili yake, anatumia akili yake, hiyo pesa itoke na inatoka. Ogopa mwanamke ambaye ana machozi lita 2. Ndani ya dakika moja analia machozi lita 2. Hakuna aliyekufa, haujui machozi yanatoka wapi. Hili kidogo kidogo hii yanamwagika. Unajiuliza, ha, kwani huyu ana bomba na bahari ndani ya